Swala la usalama linatiliwa mkazo zaidi. Kwa hiyo hatukutaka mambo yaliyotokea kwenye moja ya mechi ambayo ilipita kwamba yaweze kutokea tena. Kwa hiyo ilikuwa jukumu letu la kwanza la msingi.
Na mliadhimia nini? Kwa sababu mchezo uliopita kule ugenini Yanga baadhi ya mashabiki walalamika kutokana na kutendewa vitendo visivyo vya kiungwana, lakini hapa tumeona mchezo umemalizika salama, mpaka sasa hivi usalama wote uko 100%.
Tulikuwa na mipango mizuri kwa sababu baadhi ya fujo zinaanzia kwa mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka makachero, kwa hiyo mtu anayeanzisha fujo huyo ndio tunashughulika naye haraka na kwa vikali zaidi, ili zile fujo zisisambae, kwa sababu ukitoka mtu mmoja akiingia mtu wa pili, mtu wa tatu, inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo moja ya njia ni kukaa na mashabiki. Kukaa kwa njia gani? Kukaa kikachero. Kwa hiyo askari wa uniform wapo, lakini zaidi askari makachero walikuwa kwenye maeneo ambayo tulifikiri yangeweza kuwa hatarishi.
Kamanda, wewe umekaa pale VIP, najua pia jicho lako lilikuwa linaangalia uwanjani. Kipi kimekukosha kwenye mechi ya leo?
Determination. Inaonekana timu ambayo ni ya Tanzania ilidhamiria kushinda, jambo ambalo pia linapunguza fujo. Watu wanapokuwa wanashinda, uwezekano wa fujo unakuwa ni mdogo, kwa sababu watu wengi wanaopata hasira ni wale wanaoshindwa.
Na mchezo umemalizika salama, lakini pia Tanzania tunaenda kuandaa michuano ya kimataifa CHAN pamoja na AFCON. Matukio kama haya kudhibiti usalama kwa hali kubwa inaongeza alama kiasi gani kwa jeshi la polisi?
Sisi tumejipanga vizuri, tunaamini kwamba kwenye mashindano yale kutakuwa ni salama na hakuna tatizo ambalo litaibuka.
Shukrani.
Asante sana.